Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha ameweza kutoa ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram, na naweza kusema kwamba huu ni ujumbe ambao una maana kubwa sana, na hasa kwa wale ambao hawafahamu kitu ambacho kinaonekana kutokea siku za hivi karibuni. Na kama ni mara yako ya kwanza basi utafahamu yote. Kama unakumbuka ni kwamba Tanasha, Diamond pamoja na Zuchu. Hapa tunazungumzia Tanasha ambaye alikuwa ni baby mama wa Diamond, lakini tunaona Zuchu ambaye ameingilia katikati haya mahusiano ya Diamond pamoja na, yani ni kwamba Diamond alikuwa pamoja na Tanasha, lakini waachana, maana yake kwa namna moja ama nyingine tunaona Zuchu ni kama ameingilia hapo katikati. Sasa kitu ambacho kuja kutokea ni kwamba hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha amechoka kabisa, au si amekataa, yani ameona kabisa kwamba inabidi ifike mahali kwa namna moja ama nyingine ni kwamba aweze kujiengua. Maana Diamond inabidi akae pembeni, na mwisho wa siku kwa namna moja ama nyingine aweze kujiengua. Sasa aliandika hivi, ngoja nikusomee vizuri. Aliandika baada ya kuposti picha 6, akaandika she's too rare. Na akaongezea maneno ya Kifaransa akasema je te promets. Sasa hii inamaanisha kwamba she's too rare maana yake ni kwamba yeye ni wanadra sana. Yeye ni wanadra sana, na kwa maana moja ama nyingine ni kama amemtishia Diamond kumwacha. Ni kwamba Tanasha anatishia kumwacha Diamond kwa sababu Diamond anaonekana sio mtu wa kutulia kabisa. Ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba ana mambo mengi mengi zaidi. Tunaona yuko na Zuchu na vitu kama hivyo, na hii inaashiria kabisa kwamba amechoshwa na vitendo ambavyo Diamond amekuwa akivifanya, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond inawezekana ndio imesababisha mpaka Tanasha kufikia uamuzi huu. Pengine ana maana kubwa sana kwa sababu pengine akija kupotea basi atakuja kupotea mazima. Pengine bado ni ujumbe tu Diamond aweze kujitambua tu, kwa sababu akija kubadilika hapo baadaye basi ajue kabisa kwamba amechezea dodo kwenye mwarobaini. Maana yake kwamba hatakuja kulipata tena, kwa sababu huwezi kulipata dodo kwenye mwarobaini. Na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha yeye anajaribu kutoa ujumbe kwamba yeye sio kama wengine. Maana yake akija kupotea basi ajue kabisa amepotea mazima. Amepotea mazima, na inaashiria kabisa kwamba amepotea kwa sababu ya vitu ambavyo vinakuwa vikiendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, kwa sababu ameamua kuchukua uamuzi huu kwa ajili ya kuweza kujiweka pembeni na maswahibu. Kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine wengine wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na mahusiano ya Zuchu, pengine anamuumiza na mchoma kwa kiasi kikubwa sana, na yanamchoma kwa sababu anaona kabisa kwamba ile heshima kama ya Mama NJ inaashiria kabisa kwamba inapotea. Sasa kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba sasa hivi Tanasha ameonekana kuchoshwa na mambo ambayo yanaonekana kuendelea katika mitandao ya kijamii, na anasema kwamba yeye ni wanadra sana. Maana yake ni kwamba sio mtu wa kuonekana onekana mno. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba ameweza kuwachanganya kwanza mashabiki zake. Wengine wameonekana kuchanganyikiwa, na hata tunaona kabisa hata kuna timu yake moja ambayo iliweza kuposti, kuweza kucomment, lakini pia kuposti moja ya picha na ikaweka love, na mmoja akasema kwamba ni hatari, mwingine akasema huyu ni badi badi wa Kenya, mwingine akasema kwamba our unproblematic queen, beautiful as always. I think she knows she's too beautiful, that's why she is always calm. Maana yake ni kwamba anasema kwamba huyu ni mwanamke mzuri na ni mrembo kweli kweli, na siku zote ni mwanamke ambaye ametulia.
Ametulia na inaashiria kabisa kwamba hana mauzauza. Mwingine sema kwamba effortless beauty, maana yake hatumii nguvu nyingi sana kukaza misuli ya huku na huku kuweza kuweka mambo sawa sawa. Mwingine sema Tanasha ni mtulivu and minds her own business. Maana yake ni kwamba hana kabisa matashtiti na pia anapambana kuweza kufanya mambo yake, biashara zake binafsi. Mwingine sema I love her to the moon and back, maana yake anampenda kwenda mwezini na kurudi. Kwa kweli wengine wana upendo wa hali ya juu kwa Tanasha. Anasema the behind is everything, not those boxes. Akisema the behind is everything. Maana yake ni kwamba anayeonekana kwenye kile kioo, kwa sababu kwenye hicho kioo unaona kabisa kwamba ni yule yule Tanasha, na huyu ambaye ameongezea makalio sio mwenyewe. Amesema this chick is very pretty, oh my god. Maana yake ni kwamba huyu mwanamke ni mzuri, Mungu wangu. Mwingine anasema kwamba looking good mama NJ. Na hii ni kitu kizuri zaidi. Lakini pia akaweza kuposti picha ikionyesha akiwa katika sofa moja pamoja na Neville Storyteller. Hii inaashiria kabisa kwamba namna moja ama nyingine Tanasha amewezekana kabisa kutaka kutoa ngoma mpya. Sasa inakuwaje? Ni kwamba Diamond Platnumz inasadikika kwamba Diamond Platnumz ni kama anajaribu kuweza kumsogeza tena Tanasha nyuma, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Tanasha hataki. Hataki, na inaashiria kabisa kwamba hataki kabisa kurudiana na Diamond, au sio? Kwa sababu ya maumivu ambayo ameweza kumpa, na inaashiria kabisa kwamba Diamond amebadilisha gia angani. Amebadilisha gia angani, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond hamuhitaji tena, na sasa hivi yupo na Zuchu. Kwa hiyo pengine kuokolea kwenye penzi la Zuchu, japo inasemekana kwamba ana mahusiano pengine labda mawasiliano na Tanasha, lakini inasemekana kwamba Diamond hatumi matumizi ya hapa na pale, pengine katika ma NJ kutuma pesa kule na vitu kama hivyo, kusahau majukumu kama baba wa familia ni vitu ambavyo vinamfanya Tanasha kuweza kuchukua maamuzi mengine, japo hatufahamu yaliyo nyuma ya pazia, lakini inavyoonyesha kabisa ni kwamba ni kama anajaribu kutoa onyo kwa wale ambao hawafahamu, basi ndo nawajuza tu, ameweza kutoa onyo kwa Zuchu, na kama hajaelewa basi atamwacha Diamond. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Basi hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kuweza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.